Bwana asifiwe. Katika sehemu hii ya 26 ya kujifunza kupitia mada Mjue Yesu, tutaangalia kazi za Kristo ambayo ni matendo makuu ambayo yaliahidiwa kwamba atakapokuja Kristo atayafanya, na alipokuja mwenyewe Kristo aliyafanya hayo matendo makuu. Kwa hiyo tutajifunza juu ya hizo kazi za Kristo, na nitaanza kujifunza kwa kusoma Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa pili ule mpaka wa 6. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami, asiyekwazwa nami. Actually kwenye tafsiri ya King James Version inasema heri awaye yote asiyekwazwa nami. Kwa hiyo hapa nimesoma kuanzia mstari wa pili, lakini ukianza mstari wa kwanza, Yohana Mbatizaji alikuwa gerezani, na kule gerezani alikuwa ana maswali mengi sana kumhusu Yesu. Alikuwa anatarajia kwamba Yesu angeanzisha labda mapinduzi ya kupindua dola ilikuwa inatawala wakati ule, ambayo ni dola ya Warumi. Kwa hiyo na jamii yote ya Waisraeli walikuwa katika utumwa wa Warumi wakati huo, na wote walikuwa wanatamani kwamba muda wa kuwa huru sasa umefika, maana utumwa wao ulikuwa mzito sana. Kwa hiyo alivyokuja Yesu sasa, ambaye alim-introduce Yesu katika ulimwengu ni huyu huyu Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo alimuintroduce Yesu katika ulimwengu. Baada ya kumuintroduce akakaa kwa muda fulani, akawa anaona mambo yale ambayo yameongewa kuhusu Kristo hayatokei, alafu akakamatwa, maana alikuwa amewekwa kizuizini baada ya kukamatwa na Herode, baada ya kuwa amemkemea Herode kwa kumuoa mke wa ndugu yake. Kwa hiyo baada ya kuona sasa haya mambo hayatokei, akachoka, yani akakwazika. Kuna mstari mmoja kwenye Mithali anasema ahadi inayochelewa inasababisha moyo kuumia. Kwa hiyo moyo wake Yohana Mbatizaji uliinama, uliumia, pamoja na kwamba yeye ndiyo aliyemtambulisha Yesu katika ulimwengu. Yohana Mbatizaji ndiyo aliyesema kwamba atakuja mkuu kuliko mimi, anaitwa Yesu. Ni Yohana Mbatizaji ndio aliyosema haya maneno. Lakini haya maneno yalipotea, hakuwa tena na kumbukumbu kabisa. Akawa anamsubiri naye anamsubiri Masihi, na Yohana Mbatizaji naye akawa anamsubiri Masihi, yeye ambaye alimtambulisha Masihi, aliwaambia watu kwamba Masihi alikwisha kuja, alikuwa anamsubiri Masihi. Tena ukisoma Mathayo hii sura ya 3 mstari wa mwisho mwisho, mstari wa 29 kama sikosei, Yohana anambatiza Masihi, anambatiza Yesu, na anapombatiza anamwambia, mimi ndo ninapaswa kubatizwa na wewe, wewe unakuja kubatizwa na mimi wakati mimi napaswa kubatizwa na wewe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua, anamjua huyu Masihi, anamjua Yesu kwamba huyu ndio Masihi, na akasema kabisa kwamba yule aliyeniambia kwamba nitambatiza Masihi alinipa ishara, nitakapomuona Masihi huwa atashuka kutoka, yani Roho Mtakatifu atamshukia kutoka mbinguni kama hua. Nikimuona huyo ndo atakayekuwa ni Masihi. Kwa ishara ya kwamba Masihi anakuja au amekwisha kufika, Yohana Mbatizaji ndiyo aliyeidhihirisha katika ulimwengu. Lakini haya mambo yanayoonekana huwa yana muda mfupi, yani yana life fupi sana. Mambo ya kufikirika, mambo ya akili haya yana life fupi sana. Yani kama umepata experience fulani, labda umeshukiwa na nguvu, ukanena kwa lugha mpya labda masaa mawili matatu, ile ni experience. Ile experience huwa inakuwa na life fupi sana, kwa sababu utakapokutana na maisha sasa, uhalisia wa maisha, ile experience inakuwa imeyeyuka, kwa sababu inakuwa tu ilikuwa ni ya kihisia. Kwa ni vizuri ukamjua Yesu kama vile maandiko yanavyosema. Yesu mwenyewe anasema hapa, hakuwaambia jamani, nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji kwamba mimi ndio Kristo. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viziwi viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Na heri awaye yote asiyekwazwa nami. Kwa hiyo Yesu alikuwa na uwezo wa kuwaambia wale watu waliokuja pale kwamba nendeni mkamwambie Yohana kwamba mimi ndo yule Kristo. Mwambie Yohana kwamba mimi si ndio yule alinitambulisha, alivyonibatiza, si ni mimi ndo alinibatiza. Kwa hiyo ndo mimi ndo Kristo, ndo nimekuja. Ni mimi. Mwambieni Yohana kwamba asisubiri mwingine, asiwe na wasiwasi na haya mambo ya kubadilika ufalme na kadhalika. Mimi ndio Kristo, nimekuja. Na watu wengi wangetamani Kristo ajitambulishe kwao namna hiyo. Watu wengi sana wangetamani kumuona Yesu anakuja nyumbani, anawasalimia. Wangetamani kuwa na Yesu nyumbani kwao kimwili. Ndipo watakapo, sijui niseme, ndipo watakapoamini, si watamzoea tu. Kwa sababu Yohana Mbatizaji na watu walikuwa wanaishi wakati huo walimuona Yesu, walimzoea, wakaona wa kawaida tu, sio Masihi. Na wengi walikuwa wanabisha, wanasema Masihi hawezi kuwa kama huyo. Masihi atakapokuja hakuna mtu atakayejua. Kwa hiyo jambo la msingi sana hapa kwetu kujifunza kwa sasa hivi ni kwamba unatakiwa kumjua Masihi sawa sawa na neno lilivyosema. Tena katika masimulizi mengine ya kifungu hiki hiki inaonyesha kwamba baada ya Yesu kuwapokea wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji waliokuja kumuuliza, hakuwajibu. Inaonekana kama muda wa saa zima hivi hakuwajibu chochote. Akafanya kazi za Kristo. Yaani kazi za Kristo zilikwisha andikwa kwamba Kristo atakapokuja atakuwa na ishara ya kazi hizi hapa. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wakoma wanatakaswa. Ziliandikwa hizo kazi za Kristo katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 40. Na huyu ambaye anauliza hili swali aliulizwa swali jingine katika Yohana sura ya kwanza ile. Akawaambia kwamba mimi sio Kristo, mimi ni sauti iliayo nyikani. Sasa ile quotation aliyosema ile sauti iliayo nyikani ni quotation ambayo iko karibu kabisa na unabii unaoelezea kazi za Kristo, kwamba Kristo, tutamjuaje Kristo? Tutamjua kwa kazi zile atakazozifanya ambazo ni Vipofu wanaona, viwete wanasikia, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanaongea, wakoma wanatakaswa, maskini wanahubiriwa habari njema. Hizo ndo kazi za Kristo. Kwa hiyo tukimjua Kristo basi walao kwa kazi zake, au tuseme vizuri zaidi, tukimjua Kristo sawa sawa na neno linavyosema, itatusaidia sana. Watu wengi waliziona hizi kazi za Kristo, waliona vipofu wakiona. Tena mtu alizaliwa kipofu, siku hiyo amewekewa tu mkono kaona. Viziwi wanasikia, mabubu wanaongea. Watu walikuwa na ukoma watu 10, akawaambia tu kwa neno lake, akawaambia nendeni mkajionyeshe tu kwa makuhani. Wale walikuwa wanaenda wakapona wote 10, wote 10 wakapona. Kazi za Kristo hizo. Alikutana na watu wamebeba jeneza la kijana amekufa, awaambia shusheni hilo jeneza hapo. Akamwamuru yule mfu afufuke, mfu akafufuka. Kazi za Kristo waliziona, watu waliziona kazi za Kristo, lakini hawakumwamini. Ndio maana nasema kazi za Kristo ni za muhimu sana, ni muhimu kweli kweli. Lakini mara nyingi kazi za Kristo zinakuwa yani watu wanakuwa wana muda mfupi sana wa kuzitafakari, kiasi kwamba kwao zinakuwa na short life. Kwa hiyo wanachohitaji ni nini sasa? Wanahitaji kusoma neno. Bwana Yesu alimheshimu sana Yohana Mbatizaji. Maana Yohana Mbatizaji angepata hisia nzuri sana kama angeambia Bwana yule ndio Kristo ametuambia, hafu ametuambia habari zako Yohana Mbatizaji. Ukiendelea kusoma anaelezea, anasema hakuna. Na haya mambo alikuwa anaelezea, unajua alielezea baada ya wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji kuondoka. Akaanza kuelezea, ukisoma kuanzia Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 7, akaanza kuwaelezea hakuna mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke ambaye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Akaanza kuelezea hayo mambo ambayo yangemtia moyo kweli kweli Yohana Mbatizaji. Angejiona kwamba ametimiza kusudi la Mungu kumuumba hapa duniani. Angehisi vizuri sana, si ndio? Lakini Bwana Yesu hakufanya hivyo. Bwana Yesu alichofanya, aliwaambia wale watu kwamba haya mambo ya hisia haya hayatoshi kukusustain Yohana Mbatizaji. Haya mambo ya kufikirika ya watu hayatoshi kukusustain Yohana Mbatizaji. Kinachoweza kukusustain siku zote ni neno la Mungu. Neno linasemaje kumuhusu Kristo? Neno linasemaje kukuhusu wewe? Neno linasemaje? Limeongea nini? Unalijua? Unaweza kulisimamia? Maana ukilisimamia neno lile, lile neno ndo litakusimamisha. Lile neno ndo litakalo kufanikisha. Lile neno ndo litakalo kutunza. Lile neno ndo litakalo kulisha. Kwa hiyo jambo la msingi sana kwetu sisi, kazi za Kristo zipo, lakini hizo tu peke yake watu hawakuamini, hawakumwamini Kristo kwa zile kazi za Kristo. Watu waliamua hawataki kumwamini. Kwa hiyo cha muhimu kwetu ni nini? Neno la Mungu linasemaje? Hata kuhusu hizo kazi za Kristo. Usiwe mtu wa kushobokea, sijui huku kuna ishara, huku kuna maajabu, huku kuna matendo makuu. Kanisa hili halina tena ishara na maajabu, kwa hiyo siendi tena. Wewe unachotakiwa, neno linasemaje? Neno linasemaje? Liko wazi kabisa kukuhusu wewe, kuyahusu yale mambo ambayo Mungu amekusudia kuyafanya. Neno linasemaje kumuhusu Kristo? Kristo ni nani? Kristo anafanya nini sasa hivi kwenye maisha yako? Leo hii Kristo anafanya nini kwenye maisha yako? Ni jambo ambalo liko wazi. Leo hii wewe ukiamini unalipokea. Ni swala la kulijua neno, kulipokea Lile neno likakaa moyoni mwako likatengeneza msingi imara kiasi kwamba ukawa sio mtu wa kubabaika babaika. Halafu sasa yale mambo ambayo yamenenwa kwenye neno la Mungu, mambo ya Kristo, zile kazi za Kristo zitaanza kudhihirika kwenye maisha yako.